Na kwingineko, viongozi wa baraza la wazee kutoka kaunti ya Busia limeipa serikali makataa ya siku 7 kutoa ripoti ya uchunguzi kuhusiana na madai ya kuvamiwa mara kwa mara kwa seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah. Wakizungumza mjini Nambale wakiongozwa na katibu wao Agri Manyasa, wazee hao walishtumu visa vya uvamizi ambapo seneta huyo amevamiwa mara 4 mtawalia, huku wakilaumu vitengo vya usalama kwa kutotoa ripoti yoyote kuhusiana na visa hivyo licha ya kuripotiwa katika vituo mbalimbali vya polisi. Aidha, wameitaka serikali kumpa seneta huyo ulinzi wa kutosha kufuatia visa hivyo vya uvamizi ambavyo kiongozi huyo amepitia.
Nakanga vibanda vya mamangu neso erebanga mbu tsisibitali chefu.
Okiya Omtatah is a son of this particular county. Right now he's in the leadership at the Senate level. And us, people of Busia, voted him to be at that particular level. And anybody attacking him or trying to do a wrong thing to him is actually insulting the people of Busia. And any insult to the people of Busia will make the people of Busia also react. And will not take long to react on this. Time is coming. And when we will react, no other people should complain about this, because if there is anything that Omtatah has done wrong, let somebody go to court.
Wale ambao walimchagua kuja sema wewe ni mbaya, toka. Lakini hatuwezi kila siku Omtatah ako mashakani kila siku. Ni kwa nini?
Sisi kama mama wazazi, tumbo inauma sana sana sana, tunahuzunika. Ndio tumekuja hapa kusema neno moja tu, serikali ifanyike jambo.
Mheshimiwa Okiya katika Busia County hana makosa, hata ikiwa national level yake huanga na kuuliza maswali ambayo sio yanaenda vizuri.
Na tukirejea katika eneo la Pwani, jamii katika kijiji cha Shela, wadi ya Jilore.